Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Naam, tunaendelea na darasa letu la yajue majina ya Allah na maana zake, na tupo katika somo la nne. Katika somo hili la nne tunaangalia kanuni ya tatu katika kanuni ambazo yule anayetaka kufahamu majina ya Allah basi yamlazimu azifahamu kanuni hizi na aweze kuzizingatia. Kanuni hii ya nne inasema asmaullahi ta'ala ghairu mahsuratun bi'adadin muayyanin, majina ya Allah mtukufu hayajadhibitiwa ama hayajafungwa katika idadi maalum. Kwa nini tunasema hivi? Kwa sababu imekuja hadithi sahihi kabisa ambayo ameipokea Imam Ahmad na Imam Ibn Majah na Imam Al-Hakim, Allah warehemu. Maneno sahihi ya Mtume sallama, hadithi sahihi kabisa, anasema Mtume sallama katika dua zake alikuwa akimuomba Allah, anasema as'aluka bikulli ismin huwa laka sammaita bihi nafsak au anzaltahu fi kitabik au allamtahu ahadan min khalqik au istatharta bihi fi ilmi alghaibi indak, na kuomba kwa kila jina lako, yani kila jina ambalo ni la kwako, umejiita kwa hilo jina nafsi yako, au umeliteremsha jina hilo katika kitabu chako, au umemfundisha jina hilo yeyote katika viumbe vyako, au umejimilikisha, umejiwekea jina hilo katika elimu yako ya ghaibu, istatharta bihi fi ilmi alghaibi indak, jina ambalo umejiwekea mwenyewe katika elimu ya ghaibu ambayo ipo kwako, yani jina hilo halijui yeyote. Kwa maneno haya aliyokuwa akisema Mtume sallama, ndio wanazuoni wanasema majina ya Allah hayana idadi maalum. Sehemu ya ushahidi ni ipi katika maneno haya? Aliposema au istatharta bihi fi ilmi alghaibi indak, au jina ambalo umejiwekea katika elimu ya ghaibu ambayo ipo kwako, yani elimu hiyo unaijua wewe. Kwa maneno haya yanathibitisha kwamba majina ya Allah hayana idadi maalum. Kuna hadithi imekuja Mtume sallama, hadithi sahihi kabisa, anasema Mtume sallama, walillahi tis'un wa tis'una isman, Allah na majina 99, mi'atun illa wahida, majina hayo yanafika 100 isipokuwa moja tu ndo halijatimia, kwa maana yako 99 hayo majina. Faman ahsaha, yeyote atakayeyadhibiti majina hayo, yani atakayehifadhi akayajua maana yake na kuyaishi, yani akaishi kwa vile majina haya yanavyoelekeza ya Allah, dakhala aljanna, mtu huyo ataingia peponi. Hadithi hii haitoshi kusema kwamba majina yapo 99 kama hadithi ilivyoelekeza. Hapana, hadithi hii inasemaje hapa? Mtume sallam anaainisha kwamba haya majina Allah na katika majina yake mengi, lakini majina 99 haya mtu akiyahifadhi huyo ataingia peponi. Ameyataja kuelezea kwamba majina haya 99 atahifadhi ataingia peponi. Si maana kwamba Allah ana majina mengine yasiyokuwa hayo. Kama mfano leo hii wewe unaposema mimi nina 100,000, yote hii 100,000 naenda kuitoa sadaka. Mimi ni 100,000, hii 100,000 yote naenda kuitoa sadaka. Maneno haya ninayosema hayana maana kwamba sina pesa zaidi ya hiyo 100,000, sina pesa zaidi ya hiyo 100,000. Ndivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam Allah na majina 99, atakayehifadhi basi huyo ataingia peponi. Si maana kwamba Allah hana majina mengine, Allah anayo majina mengi sana. Kama kule msingi wa aya tuliona walillahi asmaul husna, Allah ana majina mengi yaliyokuwa mazuri. Lakini si hivyo tu, hadithi hii ambayo tumeitaja, Mtume salama katika maombi yake anasema katika sehemu ya majina, au istatharta bihi fi ilmi alghaibi indak, na kuomba kwa jina ambalo umejiwekea wewe katika elimu ya ghaibu, unalijua wewe. Kwa hiyo kanuni hii tuishike, majina ya Allah hayana idadi maalum, na wala haijasihi kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwamba majina ya Allah ndiyo yamekomea hapa tu 99, haijaja.
Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala katika Majmuu Al-Fatawa anasema majina ya Allah kuyadhibiti kwamba yana idadi maalum, hili si sahihi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallam hajasema maneno kama haya. Kwa hiyo hadithi zote, anasema hadithi zote zilizopokelewa katika hilo, hadithi hizo ni dhaifu. Yani kuna hadithi zipo zimekuja zinaelezea kwamba ni majina idadi kadhaa, hakuna zaidi ya hapo. Hadithi hizo zote ni dhaifu. Usahihi, majina ya Allah hayana idadi maalum.